Kuna mtu ambaye amezuiwa kupita katika njia kuelekea Bwiti Center Fuoni Uwandani ambayo imo katika shamba la mtu, kama wananchi walivyotoa malalamiko yao kwa waandishi wa habari hivi karibuni.
Sisi wananchi hatujaridhika na suala hili la kufungiwa njia.
Ushauri wangu mie, hii njia ya hapa ibakishwe hapa hapa, maana mie ni kama mwanafunzi wa hii madrasa. Naona ikiondoshwa njia hii ikawekwa njia ile kule itakuwa hatari kwa
Kwa wilaya ya Magharibi Hamida Musa Hamis anasema ni kweli kuna changamoto ya njia kuelekea Bwiti Fuoni Uwandani, ambapo kulikuwa na lengo la mwenye shamba kuibadilisha njia hiyo ambayo wananchi wameizoea tokea kwa mmiliki wa awali wa shamba hilo. Akizungumza na mwandishi wa habari wa KHD TV ofisini kwake Mwanakwerekwe kisiwani Unguja, ili kutaka kujua mustakabali mzima kati ya wananchi na mwenye shamba kuhusiana na kutaka kubadilisha njia hiyo, mkuu wa wilaya Hamida anafafanua zaidi.
Ni kweli tuna hiyo changamoto katika shehia ya Fuoni Uwandani katika barabara ya Bwiti kwa mujibu wa mfumo wetu wa anwani za makazi. Ile barabara ndiyo tumeipa jina la barabara ya Bwiti, na kwa sababu kule mbele kuna kijiji kinachoitwa Bwiti, kuna wananchi wengi katika maeneo hayo, na hii kesi ililetwa kwetu tokea mwezi wa 11 kama sikosei, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha mvua, na tulilazimika kwenda kwa sababu ile taharuki ilikuwa ishaunganishwa na uwepo wa mvua, na kwamba wananchi wangepata changamoto kubwa ya kufika kwenye kijiji chao. Na kwa mtazamo ukienda, ile barabara ni barabara kubwa kwa barabara za ndani, na ndio maana sisi katika maoni na mapendekezo yetu ya barabara za ndani zinazotaka kujengwa kwa kiwango cha kifusi au lami, ile barabara ni mojawapo, kwa sababu ni barabara inayoenda kuunganisha shehia mbili. Ukikipita kijiji cha Bwiti, huko mbele tunakutana na shehia ya Fuoni Kibondeni. Kwa hiyo ile barabara manake inaunganisha baina ya shehia ya Uwandani na Kibondeni. Kwa hiyo ni kweli kuna matumizi makubwa ya ile njia. Na awali sisi kama wilaya, nikizungumza mimi binafsi, kwamba sikuwa na uelewa wa kwamba ile barabara imekata katika shamba la mtu mmoja. Uelewa niliokuwa nao ni kwamba imekata baina ya mashamba, nikiamini kwamba upande wa kulia kuna shamba la watu binafsi na kushoto kuna shamba la watu binafsi. Lakini ilivyoanza changamoto ndo nikapata hiyo taarifa ya kwamba kumbe ile barabara imekata katikati ya shamba la mtu mmoja. Na kwa kulifahamu hilo ndio maana tukahisi kuna kazi ya kufanya ikiwa hii changamoto itaendelea kuwepo. Wananchi hoja zao ni mbili kwa tatu, kwamba barabara ile imezoeleka. Maana pale kulikuwa na wazee, siku nilofanya nao mkutano, wazee hasa watu wazima sana waliokuwa wanasema sisi toka wadogo tunatumia barabara hii hata kabla mwenye hili shamba hajanunua kutoka kwa mmiliki wa awali. Na ukiitizama ni kweli inaonekana iko hivyo. Kwa hiyo hoja ya wananchi ya kwanza ni mazoea, kwamba ile ndo njia yao ya asili walioizoea. Pamoja na kwamba lile shamba limeuzwa kutoka kwa mmiliki wa awali na wengine, na huyu tunayemzungumzia sasa atakuwa watatu au wanne, kwa maana hao warithi wa marehemu. Na jambo jingine ambalo wananchi wanalizungumzia kule ambako familia hii imependekeza barabara hii ipite, kwamba kuna baa kweli, lakini pia nayo upande utakuwa ni upande wa hao wenye shamba hili hili, kwamba wamejitolea, kuna sehemu itatumika shamba lao, lakini sehemu ya pili itakayopita barabara itakuwa imegusa shamba jingine. Maana yake nako lazima tufanye wajibu wetu wa kuzungumza na huyo mwenye hilo shamba jingine, na ukikrosi, kwa sababu hiyo barabara inopendekezwa italazimika ikate krosi takriban mbili, ipinde kushoto alafu tena inyooshe kuunganisha na hilo kwa imezoeleka. Kwa hiyo kote huko itagusa baadhi ya mashamba ya wananchi wengine wakiwemo hao wanaolalamika. Sasa katika kuliangalia hilo, sisi tulivyokwenda kusikiliza changamoto hii, tulipokea hayo maoni ya pande zote, Wenye shamba wao wana hoja ya kwamba wanataka kulinda shamba lao, jambo ambalo kila mmoja mwenye shamba lake ana haki ya kufanya hivyo. Lakini pia wao wakaona haitaathiri lolote wakifunga huku alafu wakaruhusu upande mwingine. Kwa hizo ndo hoja zao na dhamira kwamba wanataka walinde eneo lao wenyewe wajiendeleze na shughuli ambazo familia imepanga. Lakini pia kuna hoja nyingine ya wananchi kwamba pale kuna bomba za maji zimepita, manake lazima mamlaka ya maji ipite na yenyewe ijiridhishe ufungwaji au kuendelea kuwa wazi kwa hiyo barabara, huduma ya maji kwamba haitaathirika. Hilo ni jukumu letu kama serikali kuona kwamba bado tunalisimamia. Sasa siku tulokutana tuliyajadili yote haya kwa pamoja, na maelekezo ambayo sisi kama wilaya tuliyatoa kwa wakati ule ilikuwa ni kustopisha ujenzi uliokuwa unaendelea. Na dhamira ya kustopisha ujenzi ilikuwa mbili. Kwanza, ule ujenzi ulikuwa unaendelea bila kibali cha ujenzi. Kwa hiyo sisi kupitia watendaji wetu wanaosimamia masuala ya ujenzi tulilazimika kuzuia ujenzi. Kwa hiyo tulizuia ujenzi, kwanza haukuwa na kibali, lakini kwa kuzingatia hizi hoja ambazo wananchi walizisema za matumizi ya ile njia. Lakini tulizuia pia kwa kuangalia kama hii njia imepita ndani ya shamba la watu, hawa nao wana haki yao. Serikali inapojenga, inapopitisha miundombinu ya huduma kwenye maeneo ambayo wananchi wamepewa haki ya matumizi ya ardhi hiyo, manake tuna wajibu wa kuwafidia. Kwa hiyo hilo lilikuwa nalo lifanyike kama barabara ilivyoanza huko nyuma halikuwa limefanyika, manake tunalazimika pia tulifanyie tathmini kuona kwamba kama serikali tuna lazima ya njia iendelee kutumika kwa sababu ya wananchi wengi na huduma zinazotakiwa kwenda kwa hao lazima zipite hapa, manake tuna wajibu wa kuwafidia. Kwa hiyo tulivyozuia ujenzi ili tupishe haya mengine yote tuyafanyie kazi. Lakini kwa sababu tumezuia ujenzi mwezi wa 10, mwezi wa 11 samani, mwezi wa 11, na bahati nzuri hii familia ilitii agizo. Tulikuta mawe yapo, matofali yapo, wajenzi wanaendelea, tukazuia. Mpaka leo tunazungumza mwezi wa 6, mwezi wa 5, wa 6, ule ujenzi haujaendelea. Tafsiri yake nini? Kwamba tulichoelekeza wamekipokea na wamekifanyia kazi. Lakini ikaja tatizo jingine, wananchi pia wakakimbilia kwa mkuu wa wilaya, na mimi nikaenda tena site mara ya pili. Kumeanza ujenzi wa jengo ambalo wengine walikuwa wanasema nyumba ya makazi, wengine wanasema godown, pembezoni kabisa mwa hiyo njia inayozungumziwa. Kwa hiyo pia tulienda kuzuia kwa mambo mawili. Kwanza ndo iko chini ya hiyo njia na bado hatujatoa maamuzi whether hiyo njia itaendelea kutumika ama la. Lakini la pili pia ujenzi ule haukuwa na kibali, tukazuia. Nadhani ilikuwa kama mwanzoni mwa mwezi wa kwanza hivi. Kwa hiyo vitu vyote viwili, ukuta na hilo jengo, mpaka hii leo tunapozungumza havijajengwa, kuonyesha kwamba hakuna agizo ambalo lilitolewa kwa ngazi yetu wilaya ambalo limekiukwa. Sasa hiyo kwetu sisi ilitufanya tuone kwamba changamoto hii imemalizika na ile njia inaendelea kutumiwa, wananchi wanaendelea kwenda na shughuli zao, huduma zinapatikana, hakuna tatizo kwa kipindi chote hicho. Lakini upande wa pili tulianza kuangalia uwezekano wa kwamba ikilazimika tuzibe hiyo njia. Kuna mambo ambayo serikali imeshatumia gharama yameshafanyika pale. Kwa mfano, tulikuwa kwenye zoezi la kuweka anwani za makazi nchi nzima, Zanzibar na Tanzania bara, na pale tumeanza. Sasa ile barabara tulishaipa jina, tulishaipa code number, na nyumba zote zilizokwenda mpaka kijijini tayari zimeshapewa namba zake. Kwa hiyo tutakapoamua kuziba hii njia, lazima tuzishift hizo huduma kwenye mfumo ziende kwenye eneo jingine ambalo tunapendekeza. Kwa hiyo hayo nayo pia tulikuwa tumeshaanza kuyaangalia, lakini kwa sababu huku jamii inaendelea kutumia ile njia, haijafungwa, hawajazuiwa kuitumia, sisi tulijua haya yote yatafanywa taratibu kwa kadri Hali za taasisi zetu na mamlaka zinazohusika zikutane na ziweze kutoa maelekezo yanayotakiwa kufanyika.
Akizungumzia kuhusiana na wananchi kulalamikia kuwa njia inataka kufungwa, mkuu wa wilaya anasema.
Leo mimi nimeshangaa, nimeshtuka nilivyosikia kwamba kuna hiyo movement ya kwamba njia inafungwa tena. Tunachofahamu kwamba hakuna kufunga njia kwa sasa, lakini familia tuliizuia na wameendelea kutii agizo la kuzuiliwa kujenga kwenye eneo lile mpaka taratibu wazifate, na taratibu wakizifata za kutafuta vibali za kuja, ndo tungerudi sasa kwenye hizi mamlaka kuhakikisha kwamba kila mmoja anatumia nini mamlaka yake alionayo kitaasisi kuona kwamba hii familia tunaiongoza itekeleze wajibu wake kwenye eneo ambalo wamepewa haki ya matumizi ya ardhi vizuri. Kwa hiyo hili si jambo ambalo linaweza kuleta taharuki, kwa sababu kwa sasa njia inatumika na tunaendelea kulisimamia hilo. Hakuna mwenye mamlaka ya kufunga kwa sasa, kwa sababu hata familia eneo ni la kwao kwa nyaraka walizokabidhiwa, lakini bado wanapotaka kulitumia kuna mamlaka ambazo zinatakiwa zitoe vibali, zinatakiwa zipitie kwenye ngazi zetu shehia wilaya, na baadaye waweze kupewa vibali vya kuendelea na huo ujenzi, na hilo halijafanyika. Kwa hiyo nina imani hapana ujenzi unaofanyika kwa sasa.
Hamida amewataka wananchi kutulia na kuiachia serikali kuishughulikia changamoto hiyo ili taratibu ziendelee kwa hatua ya utekelezaji zaidi.
Kwa hiyo niwaombe wananchi waendelee kutulia, wawe na imani na serikali. Pale hapana mkono wa mtu, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Vyote vitakwenda kwa mujibu wa taratibu. Wenye shamba watapata haki yao, wananchi watapata haki yao ya matumizi ya njia kama inavyotakiwa, na huduma nyingine za msingi zinazohitaji kuwafikia wananchi zitasimamiwa kuonekana kwamba hazitasita kwa lolote ambalo litafanyika kwenye eneo hili. Mimi nadhani tukishirikiana hakuna tatizo lolote, kila mtu aendelee na shughuli zake, na kwa sasa njia inaendelea kutumiwa, wala hapana aliyezuiwa kuitumia.
Mtazamaji wa KHD TV, nadhani umepata ufafanuzi mzuri wenye hekima kutoka kwa mwenye dhamana yake ya wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.